Mimi Madonga.
Wakipangia Tanzania mimi niko tayari, kupangia hapa mimi niko tayari. Yaani mimi niko set up popote.
Ah, Madonga mtu kazi. Kuna jamaa hapa anasema ana uwezo wa kupambana na wewe na kukuweka chini.
Ukiangalia hata mimi saizi niko hapa, wenye nimeanza nao boxing, tumeanza nao boxing, si wote tuko kwa boxing mpaka saizi, box kwa boxing saizi. Kuna wenye waliingilia crime saizi. Na unajua hii mtoto Kivumbi ndo crime ndio inakuwa juu zaidi. Kuna wengine wameingilia crime zenye mpaka hata siwezi taja zile mbaya mbaya. Kuna wengine pia waliuliwa. Sasa kitu yenye naweza sema tu, sport ikiwa poa na management vizuri, vijana wanapotelea kwa sports kuliko wapotelea kwa crime.
Yaliyokuwa ni kangaja huenda yakaja, hatimaye yamekuja. Ni dhahiri kwamba leo ikiwa ni siku ambayo kwamba imekucha na makucha yake, siku ambayo kwamba imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, tunazidi kumshukuru sana Maulana kwa nguvu na afya aliyotupa. Tumtumainie Mwenyezi Mungu siku zote, kama kawa kama dawa. I'm your host MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja, nikiwa ndani ya NLS 254. Vile vile nikikukaribisha kwenye kipindi Maisha ni Mwalimu. Leo na bahati sana kwa mara ya pili, siku ya pili, manake jana nilifanya interview na Daniel Owino ambaye anakwenda kwa jina Coach Dana. Ni gwiji ambaye kwamba anaipiga ngumi, anawakilisha Nakuru kwenye ulingo wa ngumi. Majuzi tu amekutana na gwiji wa East Africa ambaye ni Daniel Wanyonyi. Narejea tena kwenye mada yangu ya Maisha ni Mwalimu, tujue safari yake, alizaliwa wapi, alizaliwa lini, atueleze hadi alipofikia sasa na tujue maisha yake imekuwa vipi. Karibu sana Bwana Dan.
Asante sana.
Kwa siku ya pili tukifanya interview yako, jisikie ukiwa nyumbani. Hapa ni NLS 254, pale ambapo nataka tuzungumze na wewe sasa, kando na kile ambacho kwamba ulikuwa unafanya jana, mazoezi, naipiga ngumi kweli hadi tukakaa pembeni kuangalia tu, lakini tuzamie. Wewe utueleze, wewe ni Daniel Owino kama ulivyokuwa umeniambia pale awali. Dana Hassan au kwa jina la utani Coach Dana, kuzaliwa
Kwa majina ni Daniel Owino, umesikia jina utani wanajua kama Dana Hassan.
Naam.
Mimi ni mzaliwa Nakuru hapa Kivumbini Ward, nimezaliwa Kaloleni. Nimesomea hapa, nimeanza na shule hapa Church of God Nursery, nikakuja St. Teresa's.
Naam.
Afu kwenda secondary sikumaliza, niliachilia form 2 kulingana na situation pia wazazi pia vilikuwa hapo, nikajipata nikaingia kwa mchezo wa boxing.
Naam. Now, kabla pengine hujaingia kwa mchezo wa boxing, manake umetoka shuleni, umeachia form Form 2, labda pengine haukuanza labda pengine kujitafutia kitu cha kula, manake boxing na tumbo labda pengine, ama ulikuwa uko sawa?
Form 2. Tulikuwa tuki train Scarlet Plaza, tunaenda jioni, tunatishwa na coach Peter Morris marehemu. Huyo ndo kocha alianza na sisi huyo.
Peter Morris.
Watu wengi namjua kama Baba Ngamia. Huyo ndo ameanza na sisi. Asubuhi tunashikana moja kwa moja kwa vijana kama sita, tunaenda sokoni. Tunapata kitu kidogo, tunakuja nao nyumbani, tunakula pale pamoja. Hiyo ndio maisha tumeishi, tumekuwa nayo kama ile timu tuanza nayo tukiwa wadogo.
Naam.
Tunapiga zoezi ya jioni, asubuhi tunaenda kama sokoni, tuna hustle huko.
Naam.
Tunabeba mzigo, tunafanya biashara ndogo hizo, tunarudi. Tukaendelea endelea hivyo na mazoezi ya amateur boxing, amateur tukang'ang'ana mpaka leo hii nikajipata sasa nimefika professional boxing.
Now, kabla hatujafika kwa professional boxing, umecheza michezo ya ngumi ukiwa amateur.
Nimecheza amateur. Amateur nimecheza game mob sana. Nimeanza na interstate. Nikakuja kwa hizi novices, intermediate, hizi provision hizo pia nimecheza.
Nikuja sasa kwa mlingo sasa ya league. League hapo sasa ndo league hapo na Kenya Open.
League kwa amateur boxer ndio unapanda au?
Kuna Kenya Open afu sasa ndo unaingia sasa league.
Aha. So league hapo umepanda sasa, umekuwa gwiji wa ngumi.
Hapo Hapo sasa ushahitimu sana sasa kabisa kabisa, hapo unasema league. Hapo sasa kuna Kenya Police, kuna Kenya Prison, kuna jeshi, kuna all counties zote ziko sasa hapo sasa ndio maana wanasikia ndio league.
Naam. Naam.
Hiyo sasa ni ligi ya Kenya.
Ah. Labda pengine umetaja Kenya Police, Kenya Army. Katika mechi zako za boxing, ni mechi ipi ambayo labda pengine uliicheza hadi wa leo unaikumbuka ukiwa amateur, hadi wa leo unaikumbuka, ilikuwa mechi kubwa ambayo ilikufurahisha sana mpaka leo?
Michezo mingi za nilikuwa nikifurahia sana nikicheza, nilikuwa naombaga sana nipatane na mtu na maandiko kazi. Hapo nilikuwa na feel nacheza game at least pia mimi na feel nimecheza, nimefight game na feel. Nipatana na raia mwenzangu huwa naona feel kitu yote. Nataka nipatane na yule mtu mwenye at least naona hiyo nimemwandika kazi. At least pia nipate challenge na yeye pale juu.
Oh, yule mtu ambaye ameajiriwa amepata kazi, ameajiriwa kupitia kwa ngumi.
Huo ndo wakati wote nilikuwa natamani. Huo ni wakati tulikuwa tukitamani.
Naam.
Yeah,
Maanake nakumbuka zamani ilikuwa sana sana watu walikuwa wanaajiriwa kufanya kwa makampuni labda pengine kwa kutokana na sport.
Yeah.
Na wacheza ngumi wengi na wale ambao kwamba walikuwa kwa mpira, karate, michezo hizi ziliwapatia watu wengi sana nafasi ya ajira. So kwa hivyo ilikuwa inafika wakati ambapo unafanya boxing na mtu ambaye ameajiriwa.
Kama nikikumbuka mmoja amenicheza naye pia game ikakuwa serious kali sana, alikuwa wa AP, alikuwa wa Embakasi, alikuwa Sadik Juma.
Sadik Juma.
Huyo nimecheza naye hapa Nakuru.
Naam.
Huyo alikuwa wa AP. Game ilikuwa poa na hiyo game sitaisahau. Yaani mpaka leo hii nakuwa na picha yake kwa nyumba, nakuwa nimeweka pale na nikiona hivi nakumbuka zile kumbukumbu zangu za kitambo.
Naam. Sadik Juma.
Sadik Juma.
Sadik Juma, mahali popote ulipo, kama bado unacheza ngumi.
Saizi ameretire saizi.
Au ni retired?
Saizi ni askari, sasa ni askari saizi.
Oh, ni askari. Wacha tumpigie salute Sadik Juma, mahali popote ulipo, unahudumia Wakenya. Dana anakukumbuka sana, anasema ile game ulicheza naye hapa Nakuru ilikuwa ndio game ambayo anaikumbuka hadi wa leo. Lakini mbona unasema unaikumbuka sana ile game? Ilikuwa na nini?
Ile game ilikuwa na mng'ang'ano yani. Je, aka kidefend defend penye nchi anatoka na pia mimi nilikuwa na defendia Nakuru. Sasa ilikuwa mng'ang'ano. Lakini ikaenda vikakua akachukua.
Alichukua.
Lakini alichukua pia yeye alifeel hata kama amechukua alijua sio rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Maanake wanasema Waswahili wa Kiingereza, if you don't win basi you learn. Kama hukushinda basi haukupoteza ila ulisoma. Napenda sana uniambie, manake huwa nasikia kuna boxing na kuna fight. What is the difference between boxing na fight?
Ukiangalia boxing na fight, hizo ni vitu mbili tofauti. Utapata leo hii na fight na mtu, huyo mtu ana fight. Huyo ana fight. Na boxing ni mtu ana box. Na boxing mzuri ni ule mtu ana box juu mnapeana nafasi ya ku counter, ya kupiga target.
Naam.
Lakini ule mwana fight ni mtu ule mwana rush.
Oh.
Pale KO inaweza happen wakati wote KO.
Oh, kwa hivyo wale ambao wanalambishwa sakafu ni wale fighters, sio boxers.
Ukisikia tu box hivi ushaanza kufight. Pale KO inaweza patikana KO ama injury pia inaweza patikana. Lakini ukipata mwenye na box game hata mashabiki wanafurahia, wanaona boxing hivi inaenda.
Kwa mfano nimekuwa natazama sana boxing. Nikitaja tu labda pengine mtu kama Whitaker au labda pengine Mayweather.
Mayweather.
Mayweather anacheza mchezo mzuri sana, entertaining.
Ukiangalia Mayweather ni box, ana box.
Ana box.
Mayweather si fighter. Mayweather ana box. Sasa unaona ukiangalia fighter Mayweather acheza raundi zote, at least itaweza kupea baka morale kucheza boxing.
Naam.
Lakini ukiangalia mwana fight itaweza kuchafua roba kucheza boxing. Lakini ukiangalia mwana box inaweza kupea tamaa. Pia mimi nikuje enjoy ni boxing juu unaona vina box hiyo pia nakufurahia. Hizo ma stylish. Mtu anahepa huko, anahepa huko na counter anatembea.
Naam.
Utatamani, lakini ukiona ile mtu ana fight wenyewe, ana fight wenyewe, huwezi tamani.
Injury ni mingi, utachukia boxing.
Naam. Labda pengine kwa career yako ya amateur boxing, ni nani ambaye ulienzi sana katika mchezo huu? Your role model, yule ambaye ulikuwa unaangalia unasema siku moja naweza taka sana niwe kama yeye.
Nikicheza hizi inter clubs, hizi inter estate hizi, nilikuwa naangalia ligi ya Kenya. Si ligi imekuja Nakuru hapa.
Naam.
Nikiangalia ligi hivi inanipea tamaa sana juu nilikuwa naona wakina Sulemani Bilali vile wana box, inanipea tamaa sana na nasema pia mimi siku moja Mungu ataja nijalie nifike pale kama hapa, nikuwe nikicheza kwa ring kama hivyo. Yaani ilinipea tamaa juu niliona, nilikuja nikaangalia boxing yetu ya mtaa na boxing ya ligi ni vitu tofauti sana.
Naam.
Lakini nikakuja nikatamani sana hiyo boxing yetu na Bilali.
Kweli. Now, labda pengine kuna wale wachezaji wa ngumi ambao wametokea hapa maeneo ya Kivumbini na labda pengine Nakuru. Manake Nakuru pia imekuwa na mabondia wazuri kama Kivumbini. Namkumbuka sana huyu DK Kamau.
Ukiangalia kama wakina DK Kamau, wakina Peter Stingo pia.
Naam.
Ukiangalia pia wakina, kumetoka na boxer wengi sana hapa Nakuru.
Naam.
Yenye pia mimi nilikuwa naiga pia kulingana pia vile walifanya pia.
Naam. Maana nakumbuka kama kulikuwa na huyu Douglas Maina ambaye pia alikuwa anawakilisha Kenya.
Kulikuwa Douglas Maina, kulikuwa na Findo. Kulikuwa maboksa wengi sana.
Kuna yule Scorpion.
Scopi pia alikuwa.
Naam.
Yeah,
Kuna kijana pia mara nyingi alikuwa anaitwa sijui Laiti.
Kuna yule Laiti anaitwa Mwangi Laiti.
Mwangi Laiti.
Sain marehemu.
Naam.
Pia amefanya vizuri sana kwa boxing hapa Nakuru.
Aha.
Pia hao ndio tumekuwa tukiiga watu kama hao pia.
Naam.
Sisi tumetoka chini.
Naam. Labda pengine tukipiga heko sana kwa yule kocha ambaye ulianza naye. Uliniambia ni Coach Morris.
Mimi naanza Coach Peter Morris.
Aha.
Watu wengi wanamjua kama Baba Ngamia.
Baba Ngamia.
Babo, Bodi.
Oh, Angamia huyu Bodi.
Ngamia Bodi.
Nauliza Ngamia kwa nini hakuiga mzee akacheza akaipiga ngumi, lakini anyway yuko kwa spoti na anafanya vizuri sana.
Ngamia pia alikuwa spoti, anafanya poa.
Anafanya vizuri sana. Naam. Labda pengine kutoka hapo tukizamia mahali ambapo uko sasa.
Shikilia tu hapo.
When did you turn to become a professional boxer?
Professional boxing, makolegi wangu nimekuwa nao kwa amateur, kuna waliturn pro mbele yangu, wako Nairobi.
Naam.
Hao ndo walinipea hii kulia kuingia kwa professional boxing.
Naam.
Ndio tukaingia na kwa hii professional. Ndio maana leo hii nimejipata niko kwa professional, leo hii nimejipata niko kwa professional boxing sasa.
Feeling ya kuwa professional boxing iko vipi? Manake ni stage nyingine ya juu au ngazi ya juu ambao umeingia sasa. Unapatana na wale ambao kwamba pia ni magwiji.
Professional boxing unapatana na magwiji wenye wamecheza boxing miaka mingi, afu professional boxing utaangalia ati huyu ni mzee ama ni kijana. Uzuri tu umeingia kwa professional boxing, unapatana na mtu ana hata 50 years au labda kuna 30 years.
Naam.
Kilo pale nitaamua kilo pale kilo. Akiwa 70 huko 70 mnapangia fight.
Oh, kwa hivyo hapa ndio mahali ambapo mnasema kama ule msemo wa vijana wa utani, age is just but a number.
Yeah, age is a number.
Kwa hivyo hapa hakuna cha umri, kinachotofautisha mimi na wewe ni uzani.
Hakuna cha umri. Kilo, Uzani.
Naam.
True.
Interesting. Labda pengine on professional boxing umecheza michezo kadha, labda pengine umekutana na nani?
Safari yangu ya professional boxing nikianza haijakuwa rahisi. Imekuwa ngumu.
Naam.
Fight yangu ya kwanza nikiingia professional boxing nilipatana na mtu mwenye ni mgumu pia. Yenye haikuwa rahisi pia ya kwanza.
Naam. Labda pengine nani ambaye katika safari yako ya professional boxing, manake naamini kwamba haujakaa sana katika professional boxing, lakini majuzi umegonga vichwa vya habari kwamba umekutana na Daniel Wanyonyi ambaye ni gwiji East Africa, ambaye ana uzoefu mkubwa. Kwa interview yake nilisikia akisema ya kwamba kwa miaka 15 hajakutana na mtu yoyote hapa nchini Kenya ambaye ana uwezo wa kustahimili kusimama naye. Ilikuwa kwaje?
Kweli Wanyonyi alisema miaka 15 amekuwa akitafuta game na mtu yote Kenya hapa, lakini watu wengi hakuna mtu ashaitisha game na yeye.
Naam.
Lakini mimi wakati nilipigiwa simu na mdosi alinipigia simu akaniuliza, "Dan, uko tayari kucheza game na Wanyonyi?" Nikamwambia mimi niko ready, niko ready. Akanitumia contract nikajaza kila kitu, akaka nikatuma. Event ikapangwa. Watu wengi walistuka nilipataje game na Wanyonyi. Watu wengi pia walianza kunipigia masimu, "Dan, Wanyonyi ujue ni senior kushinda. Wanyonyi atakumaliza, atakumaliza." Mimi nikamwambia boxing tu nimetoka nayo chini, najua kujicontrol, najua kujiprotect kwa ring. Hakuna kitu cha kubwa kwangu. Na watu wakaniambia mambo mingi, Wanyonyi ana belt, Wanyonyi ana nguvu. Kweli yote nilisikia mambo mingi kuhusu Wanyonyi. Na ningekuwa muoga singeenda hiyo game. Kisa nile ujasiri yangu, nile kujituma yangu, ndio maana nilijifikisha pale. Na kweli nilifika nikamuona. Ndio maana leo hii nasema vile nilienda nikamuona nikamsikia. Ndio maana sasa nilikuwa sasa nimesema sasa niitishe sasa game ya pili na yeye.
Ah. Sasa kwa sasa unaitisha game na Wanyonyi tena?
Ya pili sasa rasmi.
Confidently.
Yeah.
Ah? Ile game ambayo ulikutana naye ulipiga naye raundi ngapi?
Hiyo game nilicheza naye, nilicheza raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza nilikuwa nimempeleka rodi, but game ya raundi ya pili nikakuja game ikabadilika. Nikiangalia hata mambo mingi pale zilichangia. Game tulicheza game saa 12 asubuhi. Sasa hiyo usiku mzima tumekuwa tukishinda tu kama tukiangalia tu magame. Sasa pale macho zilikuwa zimechoka, zilikuwa zimechoka. Ndio uchovu ya usingizi.
Naam. Kwa hivyo promoters wapange mchezo ambao utakuwa ni fresh. Hakuna mambo ya kukaa usiku mzima. Lakini mara nyingi wakati ambapo kuna mchezo kama huu au game kama hii, wajua mtu kama Wanyonyi kwa mfano ni gwiji wa mchezo huu, ni mtu ambaye kwamba ana title kubwa na mchezo wake lazima uwe na michezo mingine hapa kabla game yenu ifike.
Wanyonyi ni gwiji, ndio maana game yake iliyeko main fight. Lakini sasa mimi juu nilikuwa mgeni kwa ile fight, ni siku yangu ya kwanza kufika pale. Hiyo ndio challenge naweza sema tu nilipea. But sisemi sasa time ibadilishwe. Sasa nikisha game ya pili sasa hizi nishajiprepare vile inafaa juu vile nilifika vitu mob zilifanyika pale si vile nilikuwa nikiexpect. But sasa hizi ukisikia nimekuja sasa rasmi nimejitoa sasa hivi nataka game ya pili na Wanyonyi. Nishajipanga kila kitu, najua kila kitu vinaenda sasa hizi.
Sasa uko ready to box.
Uko ready ku box. Yeah.
Hey, interesting. Hiyo nafikiri labda pengine NLS 254 tutakuwepo hapo mahali ambapo utakuwa na box na Daniel Wanyonyi. Itakuwa ni vita au itakuwa ni mchezo game baina ya Daniel Owino na Daniel Wanyonyi, wote wa Kenya. Pengine nikizungumzia tu katika mchezo wako wa professional boxing, nani mwingine unasema unaweza taka sana kukutana naye?
Nimekuwa nikitamani sana ndugu yangu wa jirani yangu anaitwa Madonga.
Madonga mtu kazi.
Kasim.
Kasim, utaweza kupiga ngumi ya Sugunya?
Ah, hiyo ni movie tu.
Ah, movie.
Hizo ni mamovie.
Wajua Madonga ana maneno makali. Anasema ngumi inaitwa Sugunyo.
Hiyo ni mamovie hiyo.
Hiyo ni movie.
Hiyo ni movie.
Are you sure?
Nikipatana naye game ikue, hata kama itapangwa Tanzania, hata kama itapangwa hapa Kenya, mimi niko ready.
Uko tayari kutua huko?
Hata kama niko Tanzania, Huko niko tayari kufika huko nicheze game na yeye.
Tanzania?
Hata kama ni hapa niko tayari.
Unanishangaza. Ila mimi sisemi. Madonga sio mimi. Madonga.
Wakipangia Tanzania mimi niko tayari, kupangia hapa mimi niko tayari. Yaani mimi niko set up popote.
Ah, Madonga mtu kazi. Kuna jamaa hapa anasema ana uwezo wa kupambana na wewe na kukuweka chini, ila sio kwa maneno yangu. Mimi ni mtumwa, ila siku zote Waswahili wanasema mtumwa hauawi. Tukizamia huku Kenya, umesema uko tayari kwa pambano lingine na Daniel Wanyonyi. Labda pengine kwa wale ambao wanatufuatilia, tukiendelea kusubiri labda pengine promoters watengeneze mipango. Unasema vipi kuhusiana na wale ambao wana mipango au wale ambao wanashughulikia mipango ya professional boxing hapa nchini Kenya?
Kweli tukirudi kwa Professional boxing ya Kenya, mwanzo ni kushukuru tu wale wameshikilia professional boxing kuanzia kina Ruben Ndolo na ofisi yake yote, wamesimamilia tu hivyo, wameshikilia boxing hivyo, waendelee kufanya tu hivyo. Saizi tumeanza kujulikana sababu yao. Tulikuwa tumepotea, sasa hizi naona Mungu amesaidia kwa wanafanya kazi mzuri, waendelee tu hivyo hivyo, tuenda tukijulikana. Kama hii fight nimekuwa juzi Nairobi, imenituma nimejulikana sana na ni sababu yao tu.
Kweli.
Sasa hapo tu penye waiko, mimi naombea tu Mungu waendelee tu hivyo kabisa hivyo. Saizi kuna professional pia saizi kila mwezi pia zinakuwaga hapa Westlands Alchemist hapo pia hizo. Naona zinafanya mambo poa sana. Zinatoa mayouth kila pahali. Na Nairobi, Mombasa, Kisumu wote wanakuja wana hizo game wanacheza. Sasa zinatuma vijana wenye kama kufa moyo na amateur saizi at least wanarudi kwa boxing saizi.
Labda pengine tukizungumzia maswala ya serikali na sport. Maanake ukiangalia kama saizi the government is supporting football kwa kiwango cha juu. Ukiangalia kama rais anawapatia motisha sana wachezaji wa Kenya Harambee Stars katika mechi ambazo zinaendelea za CHAN. Unaambiwa ukicheza hii napata milioni, ukishinda hii 2.5 million. Yani naona inawachangamsha sana na pia inawaleta Wakenya pamoja. Labda pengine wazo lako ni lipi kwa jambo kama hilo? Labda pengine serikali fanyeje?
Kitu ningesema kwa serikali yetu ya Kenya, wanafanya kazi poa sana kupea vijana, yani mayouth pia hiyo morale pia. Juu Waswahili wanasema utamu wa kazi ni pesa.
Mshahara.
Alafu sasa hivi naona vijana sasa wanajituma sana kwa mpira sasa hizi. Juu wanajua baada ya hii game kuna kitu. Pia hivyo wanafanya hivyo pia. Tungeomba pia rais wetu Ruto akuje pia kwa pia sports zingine. Vijana watafika penye wako wakitarajia. Juu unapata sasa hivi mayouth wengi wenye wanacheza sport hizi kama boxing hizo na another sport hizo zingine. Pale kwa do pale watu wanajituma. Watu wanajituma.
Ndio.
Unaona sasa hivi vijana wetu wa ball Kenya ni game ikiwa ni kufa na kupona.
Naam. So apart from boxing hapa mahali ambapo mnafanyia mazoezi, wewe umerealize kwamba labda pengine kuna wale ambao wako kwa crime, vijana ambao wanafanya crime, labda pengine wanazamia kucheza ngumi na labda sijui wana survive vipi?
Ukiangalia hata mimi saizi niko hapa, wenye nimeanza nao boxing, tumeanza nao boxing, si wote tuko kwa boxing mpaka saizi, box kwa boxing saizi. Kuna wenye waliingilia crime saizi. Na unajua hii mtoto Kivumbi ndo crime ndio inakuwa juu zaidi. Kuna wengine wameingilia crime zile mpaka hata siwezi taja zile mbaya mbaya. Kuna wengine pia waliuliwa. Sasa kitu yenye naweza sema tu, sport ikiwa poa na management vizuri, vijana wanapotelea kwa sports kuliko wapotelea kwa crime. Juu crime pale unaenda pale unasema kijana ameshutiwa, pigwa risasi, mwingine amedungwa visu. Sasa hapa inakuwa tu yani pale kuzuia na kukua vizuri, vijana watapotelea hapa, lakini kukua kubaya sana, nilikuwa nasema hiyo promotion ya boxing ya pro hiyo vile wanaendelea hivyo, wazidi tu kushikilia hivyo, vijana pia wakuje wengi na wasichana pia wakuje wacheze hizi game.
Naam.
Pia pale tu pia pale chini amateur pia pale nikuje pale pia chini amateur pale Mr. pia Agali Simba pia naona ameshikilia vijana wetu wa Nakuru vizuri. Anajaribu kuwavuruta hivyo vile anavuta tu hivyo pia ashikilie hivyo hivyo vizuri vile ameshikilia.
And maybe to more supporters who wish to support boxing, the young boxers, particularly here in Nakuru, Kivumbini Boxing Club, you're invited to do so. Labda pengine tukimalizia wasia wako kwa wale ambao wanaingia sasa katika professional boxing, advice yako ni ipi?
Wenye wanaingia kutoka amateur na kuja professional boxing, kitu nawaambia, amateur na professional boxing ni tofauti. Juu amateur unapata raundi zake ni less kushinda za professional boxing. Professional boxing raundi zake ni mingi. Unaweza patana na 4 rounds ama 6 rounds ama 12 rounds. Sasa lazima ukuwe na hewa vizuri. Na lazima pia ujue kujicontrol pale kwa ring.
Naam.
Ile speed uko nayo pale amateur pale huwezi leta pale kwa professional. Juu utatulia, dakika mwisho utatulia tu mwenyewe. Pro inataka unapeleka game pole pole kwanza, ukisoma vile game inaenda. Ukienda mbio mbio pale Kama una hewa itakusumbua.
Naam. Haya basi, mwite Coach Dana Daniel Owino akiwa anazungumza, anasema kwa maneno yake, siyo yangu, ya kwamba anaomba kucheza tena na bondia gwiji East Africa Daniel Wanyonyi. Pengine tusubiri tu kutoka kwa promota wake ambaye anasema pia anaamini ya kwamba promota atafanya mambo yawe kweli, na pia kupongeza wale ambao wanashikilia professional boxing hapa nchini Kenya. Mwendelee vivyo hivyo, ili wale vijana wengi ambao wanapotelea kwa crime kama alivyosema Coach Dana waingie kwenye mchezo huu wa masumbwi. Sina budi ila kuipiga posi ama kuipiga kikomo kutoka kwetu NLS 254 na kukumbusha tu kwa wewe ambao unatufuatilia, hakikisha kwamba una subscribe, una comment na pia una share. NLS 254. Nyuma ya mitambo siwezi nikamsahau kamwe, mwite Director Resa, namvulia kofia. Langu jina kama kawa kama dawa, niite MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja.